Majina naitwa Suzana Mushi na ni mchaji wa zahanati hii ya Kasapo. Kiukweli kwa kipindi cha miaka 6 niliyofanya kazi, tulipata shida sana. Kwenye jengo hili la zamani mnaloliona, walikuwa wanaingia nyoka, kenge, mijusi, wadudu wa kila namna. Na ilikuwa kipindi cha mvua kuna vuja. Kana kwamba tunashindwa kutoa huduma kwenye maeneo mengine, tunakaa kwenye eneo moja tu ambalo halivuji, tunatoa huduma zote. Na ukizingatia hapo vyumba ni vitatu tu, kwa hiyo tulikuwa tunatolea huduma zote kwenye vyumba vitatu tu, pamoja na vifaa vyake na store huko huko na kila kitu.
Na sasa hali ikoje?
Tunamshukuru Mungu tumepata jengo letu jipya zuri, tunafanya kazi mazingira salama. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa manyoka yalikuwa yanaingilia wapi?
Juu ya ukuta huko.
Mm.
Kwa sababu kule ni rafu, sasa wanaingia, unashangaa tu nyoka ameanguka.
Mm.
Au panya au mjusi au ndege kabisa wanataga na kuzaliana huko huko.
Adha hiyo ilidumu kwa muda gani?
Tangu nimeanza kazi na wengine waliopita pia, tulikuwa tunapata shida nyingi sana.
Mm.
Kwa mfano ikitokea mdudu mkali, kwa mfano nyoka amedondoka, tunajikuta wote pamoja, mimi mtoa huduma pamoja na mgonjwa wote tunakimbia. Na pia tulikuwa tunajitahidi hata kuita wananchi wanakuja kutusaidia kuwaua. Hivyo tunashukuru sasa tuko kwenye jengo letu zuri, tunatoa huduma mazingira salama, na wagonjwa au wateja wakija wanajisikia angalau kidogo.
Naitwa Dr. Agnes Kwagilwa, mganga mkuu wilaya ya Same. Kwa historia ya zahanati ya Kasapo ilianza tangu mwaka 1954 ambayo zahanati hiyo ilikuwa imejengwa kwa kiwango cha udongo na baadaye ilianza kuchakaa kiasi ambacho hakuwezi kurekebishika. Lakini serikali kwa kuona umuhimu wa eneo hili kwa ajili ya wananchi ambao wako eneo hili wako zaidi ya 1000 na ambao wanahitaji kupata huduma hii hasa ya mama wajawazito wakati wa kujifungua, kuepuka vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Kwa hiyo serikali nani halmashauri ikaamua kutafuta fedha na wakafanikiwa kupata fedha kutoka serikali kuu, fedha za kutoka Global Fund zenye thamani ya milioni 154 milioni 154 209 na 67 senti 50. Swala la nyoka ni lile jengo la nyuma, lile lilikuwa la udongo. Kumbuka nyumba ya udongo kwa sababu ilikuwa imechakaa, waliacha mashimo kule, panya waliingia na panya wakaleta na nyoka wakaingia. Lakini sitegemei kwenye jengo kama hili hawataweza kuja eneo hili.
Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, na hata wananchi wakiona walikotoka na hapa walipofikia, inadhihirisha ni kwa jinsi gani ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kikamilifu. Yako mapungufu tuliyoyaona, hatusemi huo ni udhaifu, hiyo ni changamoto kutokana na hatua mliopiga. Maendeleo yoyote ni hatua, na tunapopiga hatua ya maendeleo, maana yake tunapambana na changamoto zaidi, kwa sababu hata mahitaji ya watu yanaendelea kuongezeka. Tumetembelea jengo, ushauri kwenu wataalamu wetu wa halmashauri, tuhakikishe tunafanya ukarabati wa nyumba za watumishi. Wananchi watakapokuwa na afya nzuri watazalisha mali. Wananchi watakapokuwa na afya nzuri, uchumi wao utaimarika kwa sababu ya shughuli za uzalishaji mali. Tunahitaji afya ya mwili, afya ya akili. Hapa ndipo tunapokuja kupata afya ya mwili. Mazingira yanaridhisha. Tuongeze idadi ya watumishi. Tuone umuhimu wa kupata vifaa vya maabara kwa maana ya microscope na mtaalamu wa maabara, ili wananchi badala ya kwenda kutafuta kipimo cha stool Makanya, vipimo vile vya msingi ambavyo kwa wananchi wa kawaida na kwa hatua hii ya zahanati, swala la stool, urine, Na BS wanatakiwa wapate hapa hapa, tuone umuhimu huo na serikali ione namna bora ya kuzalisha wataalamu wa maabara wa kutosha ili zahanati na vituo vya afya vyote viwe na watu wanaoweza wakatoa huduma stahiki kwa wananchi. Na katika zahanati hii pia tuone ulazima chumba cha dawa mnavyojua kinahitaji baridi ya kutosha, hatujaweka AC. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba kwenye bajeti zetu tunakumbuka kwamba zahanati pia ya Kasapo na zingine ambazo hatujazitembelea, sehemu ya uhifadhi wa dawa tunaweka zile AC ili dawa zetu ziweze kuishi kwa muda mrefu. Tusipofanya hivyo, maana yake tutakuwa tunanunua dawa kabla hazijatumika zina expire, swala ambalo ni hasara kwa serikali. Tutakuwa tunatumia fedha nyingi, tunapoteza fedha wakati tungeweza kununua AC ya hiyo 800,000 mpaka milioni 1.5, tukaokoa fedha kubwa kuliko kuwa tunapoteza fedha ya serikali bila utaratibu. Lakini niwaombe pia mwasaidie furnitures, uwekaji wa kabati humo kwenye vyumba vya dawa na vyumba vya watumishi, kwa maana ya kwamba kwa daktari, kwa muuguzi, watunze vizuri mafaili yao, rekodi za wagonjwa wetu, ili huduma za afya zipatikane kisasa zaidi. Ilani ya uchaguzi ya CCM imesisitiza jambo hili la kuboresha na kufikisha huduma za afya kwa wananchi wake. Kwa hiyo niwaombe sana, mnapokuwa mkitafsiri ilani hiyo kwa vitendo, wananchi waone mabadiliko, wananchi waendelee kupata huduma zinazostahili. Na kwa kweli hatuna mashaka, serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, serikali sikivu, haitaacha kusikia kilio cha wananchi wa wilaya ya Same, wa Kasapo na sehemu zingine katika kuhakikisha kwamba wanaleta fedha zaidi kwa ajili ya kuimarisha huduma za wananchi. Changamoto zingine tutaendelea kukumbushana, kuelekezana ili tuweze kumaliza changamoto hizi kwa wananchi wetu.